Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kudhihirisha uungu wa Yesu Kristo. Tumwaibishe shetani. Amedanganya watu wengi kwamba Yesu sio Mungu. Amedanganya watu waone Yesu ni mtume wa kawaida. Amedanganya watu wamuone Yesu ni nabii wa kawaida kama wengine, tena wengine manabii waliotenda dhambi. Manabii wengine sasa hivi ni wakora tu wa kawaida, wezi tu, wadanganyifu. Kwa hiyo tunataka tumtoe Yesu kwenye hilo kundi, tumweke kwenye nafasi yake. Haleluya! Nafasi yake halisi ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, ni Baba wa milele. Alipokuwa akisema ninatenda yale niliyoagizwa na Baba, alikuwa anazungumzia mwilini. Haleluya! Yeye alikuwa mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Na ili uweze kulifafanua ukiwa mwilini, ni lazima uwe na ufunuo kamili wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura yake ya 9 mstari wa 33. Luka sura yake ya 9 na mstari wake wa 33. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote Mungu Yesu alipokuwa duniani, alitamani watu wajue yeye ni nani. Na kwa sehemu wale waliopenda kujua walimjua. Amen. Tunaona katika mstari huu ambao tumesoma, Petro, Yohana na Yakobo walikuwa pamoja na Yesu mlimani kuomba. Na katika kuomba mbingu ilitibuka. Katika maono Petro akamwona Musa na Eliya. Na katika uwepo ule Petro hakutamani kutoka. Petro hakutamani kuiacha ile presence ya Mungu iliyoko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakiwa wanatembea na Yesu walikuwa wanamuona kawaida, lakini wakiingia kwenye ibada Wanapata uzoefu mwingine. Haleluya! Na ndivyo inavyokuwa. Nafikiri wale tuliokuwapo jioni, tulipokuwa tunaingia kwenye ibada, tuliona kawaida, lakini kadri tulivyokuwa tunahubiri habari za Yesu, ule udhihirisho ulitupeleka katika hatua nyingine ambayo si ya kawaida. Na hatimaye tulipofika mwishoni pale, nadhani tungetamani tuendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alipoona ile kawaida imepotea, imekuja experience nyingine, uzoefu mwingine, akasema hapana, Bwana mkubwa. Haleluya. Sasa ninapenda uelewe hili neno Bwana mkubwa halitamkwi tu popote ovyo ovyo. Ni lazima mtu awe katika roho. Unapokuwa katika roho, unajikuta unamtaja Yesu katika viwango sio vya kawaida. Uwepo wa Mungu ulipoonekana pale, Petro akasema Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ngoja niwaambie, kuna makanisa wakiingia kwenye ibada, lisali moja likipita, wanaona wamekaa mwaka, wanatamani waondoke haraka. Lakini kwa watakatifu wa Mungu wanapoingia kwenye ibada na uwepo ukashuka, Emmanuel akashuka, Bwana mkubwa akashuka, wanatamani waendelee kuwepo pale. Oh, haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea kwa wanafunzi wa Yesu. Petro akasema ni vizuri sisi kuwapo hapa. Sasa tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwa Yesu, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunajiuliza kwa nini katika ule uwepo wa Emmanuel alitokea Musa, akatokea na Eliya. Musa analiwakilisha kanisa, anawakilisha ukuhani uliomo ndani ya nyumba ya Mungu. Eliya anawakilisha uamsho wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya kanisa, ili uwepo wa Mungu uwepo, lazima roho ya kikuhani itende kazi. Na Yesu anapoingia